Naomba nianze kwa kusema kwamba mkurugenzi alisema mifuko 50, tukasema hapana, akaongeza zikawa 100, nasema hapana. Sasa mwenyekiti wa halmashauri anaagiza ziongezeke 100 zingine, zitakuja simenti mfuko 200 za halmashauri. Alafu kama Ng'ong'a ninatoa mchango wa shilingi milioni 5.
Oh.
Support zoezi hili. Kwa nimemsupport kwa milioni 5.
Milioni 5 hizo ya unene. Uye kwa sukuye. Aido mi ida tere gosa. Idwa tero riko, riko. Wakina mama riko iko wapi? Ikiwa hapa nilimtumia rafiki yangu moja, ni kijana wangu wa kisiasa, mbunge wa Itilima, ametuchangia shilingi milioni 1. Nikiwa hapa rafiki yangu na kijana wangu pia wa kisiasa, mbunge wa Magu, naye ametuchangia shilingi milioni 1. Waturi oye! Na mimi mwenyewe nimetembea hapa, sijui, ngoja niangalie, kuna milioni 1, naendelea kujisachi,
Welete.
kuna milioni 1 nyingine.
Pokea tu, pokea, pokea.
Waturi untie uye kwa sokuye uye kwa sokuye Oluwero osiepna be oorona message 500,000 obiro olo e pesa ginene e namba mar mwalimu mkuu.
Yule pale anakuja.
Atatuma kwenye nani. Kwa hiyo jumla itakuwa milioni 5 na laki Olwero 500,000. Hizo milioni 2 nafikiri baada ya kama dakika 5 hivi zitakuwa zimeingia kwenye namba nitakayopewa. Kwa hiyo hiyo ni kama cash, sio ahadi. Ndugu zangu, tulikuja kushirikiana kumsaidia mwenyekiti wa halmashauri. Mimi amenitoa mbali, nilikuwa mbali kweli, anajua yeye mwenyewe, lakini kwa urafiki tulionayo nayo na yeye ilibidi niwashe gari ni. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna vijana mimi Nyeta namuita kama kijana wangu maana. Haya, meza kuu, naomba mjeni sasa mbele, wale waliobaki wote
DJ muziki hapo.
mje sasa mniunge mkono.
Kwa kweli alivyosema Mheshimiwa mbunge, mimi ninahamasisha sana watu wa Rorya Imara, na nadhani hii sasa itakuwa ni kwamba toka mwezi ile Rorya Imara na miezi 6 tumechangia karibu milioni 17 zimerudi kwa jamii. Sasa naomba nisichoshe watu. Sasa hivi tutapiga break mpaka mwaka kesho. Mtu yeyote asilete hoja tena Rorya Imara mpaka mwaka kesho. Nimehamasisha sana, watu wamejitahidi. Naomba niseme Mheshimiwa mbunge, nimetoa sana. Naomba sasa nitoe 800,000 cash. Sitaki deni.
Oye, mchele oye!
Tumalizane na watu Buturi salama, wasije wakanidai.
Hata makofi hauna wakina mama. Asante.
Harambee oye!
Mwenyekiti wa halmashauri sasa anataka kuongea kama.
Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya mwenyekiti wangu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi kutoa shilingi 800,000, na mimi ni mbunge wake, niko hapa, nimetamani akamilishe shilingi milioni 1. Natambua juhudi zake na kazi zake alizowahi kuzifanya na anazoendelea kuzifanya katika jimbo hili, na mimi namuunga kwa shilingi 200,000, Ochele aandikwe milioni 1.
Asante.
Yeah.
Ya wasolo luko soko solo.
Na mimi kama mwenyekiti wa kijiji, pamoja na michango yote hiyo ambayo mmetoa, na muunga diwani wangu na mwenyekiti wa halmashauri ya Rorya kwa kutoa kondoo dume huyu hapa mweusi.
Haya. Amina.
Sasa mheshimiwa, hiyo ni milioni 1.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa Nimeona wengine wamepewa zawadi, unajua ni msanii ameimba lakini hajapewa hela. Ngoja apige muziki na yeye nimshike mkono afu nasimama apewe mwingine. Sawa.
Kama nilivyojitambulisha mwanzoni kwamba tumetokea chuo cha sayansi za afya Shirati, ambapo ni marafiki wa Mheshimiwa Ong'ong'a. Kwa hiyo sisi kama chuo tumechangia shilingi 200,000. Asanteni sana.
Asante, amina sana.
Jina naitwa ndugu Jackson Ododa, kwa jina maarufu anaitwa Professor Ododa. Nimefika hapa mbele yenu, hapa ndipo alipozaliwa mama, kijiji hiki, kitongoji hiki. Mimi namsapoti Mheshimiwa Lameck Kairo kwa shilingi 40,000, ila ni hadi tarehe 30 mnazipokea. Lakini yupo Engineer Odemba Ododa alisema kwamba hizo 40 siwezi nikawakilisha, analeta laki, zinakuwa 140,000, tarehe 30 mnazipokea.
Amina. Amina Ododa.
Engineer Ododa ni familia ya mzee Ododa.
Kwa kuwa nilipata mwaliko kutoka kwa mwenyekiti wangu ambaye ni diwani wa kata hii ya Rabuor. Pamoja na hayo, tunakuunga kama mgeni rasmi kwenye changizo hii. Tumechanga kwenye Rorya Imara, lakini kwa sasa nitatoa shilingi 100,000.
Oye. Akatupiga 100,000 tena. Mwingine?
Harambee safi!
Katibu wa chama kubwa.
Asante. Kama nilivyojitambulisha hapo awali, mimi ni katibu wa wilaya, ina maana namiliki wanawake wote wilaya nzima. Kwa mimi nitamsapoti, naomba mnipe beseni halina kitu. Nitamsapoti Mheshimiwa mbunge mstaafu ambaye ni mgeni rasmi siku ya leo kwa shilingi 200,000 cash, sio ahadi.
Ndugu mgeni rasmi, rafiki yangu na kaka yangu la Cairo, mwenyekiti mstaafu, rafiki yangu Ochele, mwenyekiti wa halmashauri yetu ndugu Ngonga, nami nakiri nimepata mwaliko wa hafla hii, lakini pia baadhi ya viongozi wetu wa chama nao wamepata mwaliko, lakini kwa sababu mbalimbali hakuweza kushiriki, na mimi nimeona nije nifike, maana ndio mwenye chama mwenyewe. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, mimi ni mwanarorya sasa. Kwa hiyo nimekuja hapa kama mtumishi wa chama kusapoti harambee hii ya mwenyekiti wangu wa halmashauri na mjumbe wa kamati ya siasa. Na mimi napewa mshahara kwenye chama hiki na Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo na mimi natoa mshahara wangu kwa ajili ya kuchangia mifuko 10 baada ya tarehe 25.
Asante sana katibu. Amina. Anayefuata.
Nitambue kwamba kuna ndugu yetu Salmon Odunga, yeye ameahidi kutoa milioni 5 na ametoa milioni 2 tayari cash ametuma. Na kuna baadhi ya madiwani akiwemo Kitembe pamoja na Nyambaki wametuma mifuko, wametuma shilingi 100,000, jumla ya mifuko 5 kama sehemu yao. Kwa pia na baadhi wengine ambao hawakuweza kufika wametoa michango yao.
Pia naomba nimpongeze sana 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 kaka yangu mwenyekiti wa halmashauri hii Mr. Ng'ong'a kwa kuliona hili na kutambua umuhimu wa watoto wa kike. Tumpigie makofi na vigelegele, kwa sababu ametugusa sisi wakina mama, amegusa mabinti zetu. Tumesikia historia ilivyosoma na jinsi gani asilimia kubwa ya watoto wa kike wanakuwa wanapoteza masomo, ambayo inapelekea sababu kubwa ni kuwa mbali na shule, lakini ameamua kuliona hili kwenye kata yake na akasema ni lazima nipambane kuhakikisha watoto wa kike wanapata bweni. Vigelegele kwake. Ng'ong'a oye! Ng'ong'a safi! Mimi nilipopata mwaliko wake na akaniambia kwamba nia yake na madhumuni yake ni kuhakikisha tunapata bweni, na mimi kama mbunge Wa viti maalum ninayetokana na wanawake, nikaona amenigusa na nikasema lazima nihakikishe nafika, niwe mbali niwe karibu, kwa hekima na busara za Mwenyezi Mungu nihudhurie hii harambee. Ndugu zangu wananchi wa kata hii, lakini na Warorya, nyinyi mmebarikiwa kuwa na viongozi wazuri sana, viongozi wanaojitoa, viongozi wenye nia njema kwenu. Naomba muendelee kuwaunga mkono kuhakikisha maendeleo ya Rorya yanaendelea kuongezeka. Rorya oye! Mama Samia oye! Lakini kwa kuwa mimi pia ni mbunge mwakilishi wenu wa mkoa, naomba nilete salamu nyingi za kimkoa. Mkoa wetu uko salama, tunaendelea kushirikiana kama mnavyotuona kuhakikisha maendeleo ndani ya mkoa na wilaya ya Rorya yanasonga mbele. Mnaowaona hapa ni viongozi mahiri mashuhuri ambao wanapenda sana mkoa wa Mara, hasa wilaya ya Rorya. Sasa ninaomba niende nikatoe mimi zawadi yangu ambayo ni harambee, nimuunge mkono mgeni wetu rasmi, mgeni mashuhuri, jembe sana, baba yangu, shemeji yangu, kaka yangu Lameck Ailo, nimuunge kwa mifuko 50 ya simenti. Na hii sio ahadi, mimi natoa pesa hapa taslimu ili kusudi hiyo mifuko ya simenti iende ikanunuliwe, bweni la wasichana liende likakamilike. Kina mama oye! Mama Samia oye! Lakini mimi sikuja peke yangu, nimekuja na mume wangu, naomba aniunge kwenye hiyo nilichokitoa basi, ili kusudi tuweze kukabidhi kwa mgeni wetu rasmi. Karibu sana mama.
Nimejitoa.
Asante sana. Kwa jina naitwa Mara William Matayo, naomba nimuunge Mheshimiwa mbunge viti maalum mkoa wa Mara Gati Zefania Chomete nusu hapo sasa na kuunga kwa shilingi 500,000 keshi.
Asante sana.
Shule ya Moregas English Medium iliyopo Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania inakutangazia nafasi za masomo kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba, bila kusahau baby class. Ewe mzazi, bado hujachelewa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0689 90 01 02 au 0769 04 80 00. Tumeamua kupendeza na kutupia na Gold Wishes Smartwear kwa vitu vya kijanja kabisa. Vinapatikana hapa vitu kama suruali, mashati, makoti, suti, viatu, saa, mabegi, mikoba, kofia na mikanda. Na wewe unataka kuwa mmoja ya watu wanaopendeza na Gold Wishes Smartwear, basi usijali, fika lilipo duka letu Sirari, geti la kutokea TRA, mpakani upande wa Tanzania, mkabala na benki ya NMB. Kwa maelezo zaidi na uhitaji wa huduma zetu, tupigie kupitia simu namba 0685 17 43 44 au 0748 36 44 42. Karibu tukuhudumie, karibu tupendeze pamoja.